Mwisho kabisa anasema naam, rehema za Daudi zilizo imara, kwamba kwake Bwana, kwake Kristo mfalme, yeye ambaye ni mtawala, kwa sababu alikuwa kwenye utawala wa shida. Sasa anaposema rehema za Daudi, anazungumzia utawala wake Kristo, kwamba utawala wa Kristo sio kama ule mnayeishi, sio kwamba ule mnayeishi, lakini ili muweze kuja hapa ni lazima njia zenu mbaya mziache, ili mje kwa furaha, ili mtoke na muongozwe kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo. Vilima maana yake nini? Vilima ni wafalme wale ambao walikuwa wamewakamata, lakini vilima vitatoa nyimbo na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Miti maana yake ni wale watu wanayewatazama.